Mtume anasema man dhamma yatima baina muslimaini, atakaye mkumbatia yatima. Tena limetumika neno adhammu, ndiyo ile maana aliyoieleza Samaha Mufti hapa. Man dhamma yatima, atakaye mkumbatia yatima akamuweka chini ya himaya yake, chini ya hifadhi yake, anakula anachokula, anavaa anachovaa, analala anapolala. Akasema ila taamihi wa sharabihi, akamkumbatia akamuingiza katika dauri yake ya chakula, dauri yake ya kinywaji, hata yastaghnia. Hili ndiyo neno la kutaka kuondoka nalo leo, uleaji wa yatima, ili umrushe yule mtoto na kumwambia sasa unaweza kwenda kuishi wewe kama wewe, mpaka ipatikane kitu kinachoitwa al-istighna. Ndicho alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatta yastaghnia, ikiwa na maana kwamba mpaka afikie hatua huyu mtoto iwe tena hahitaji kwa kawaida kuendelea kuwa chini ya hifadhi ya kulelewa, kwa maana awe amejitosha kuweza kuishi yeye kama yeye, iwe amejitosha kuweza kujitafutia riziki yake, iwe amejitosha kuweza kujiendeshea maisha yake katika nyanja zote zile. Ahakikishiwe huyu mtoto anasababishiwa elimu itakayoweza kumsaidia katika mustakbali wake. Ahakikishiwe huyu mtoto kama kuna taaluma yoyote awe amepewa, ili akitoka pale aweze kujua nini anakwenda kufanya. Ahakikishiwe huyu mtoto anawezeshwa kwa namna moja ama nyingine. Hebu tazama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kuwaambia wale wanaowalea mayatima, wabtalul yatama hatta idha balaghu nikaha fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum. Hebu tutazame hiki kipande kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuwasaidie mayatima, tuwalee mayatima, tuwatunze katika majumba yetu mayatima, na zile mali zao tuzishike sisi. Lakini tutazishika mpaka wakati gani? Hatta idha balaghu nikaha, mpaka pale watakapokuwa wameshaingia katika umri mkubwa. Fa in anastum minhum rushda, pale ambapo mtakapokuwa mmegundua sasa uelewa wa kuweza kuendesha maisha yao umeshapatikana, fadfa'u ilaihim amwalahum, hapo sasa ndipo mnapotakiwa kuwakabidhi haki zao na mali zao. Sasa huyu ni yatima ambaye bahati nzuri wazazi wake wana walichomwachia, na sisi katika majumba yetu na vituo vyetu tunakusanya yatima wa sampuli zote hizo. Tunaweza tukawa na yatima ambaye bahati nzuri baba yake alikuwa anajiweza, lakini pia tumemkusanya yatima ambaye baba yake hakuwa anajiweza, tukawalea wote kwa pamoja hawa. Sasa hawa watoto wameshafika umri wa miaka 18. Huyu ambaye baba yake ana alichomuachia, tukamkabidhi kwamba hii ndiyo haki aliyokuachia baba yako, nenda. Huyu ambaye baba yake hakumuachia chochote, tunamuacha katika taratibu zipi? Tunamuacha katika misingi ya aina gani? Hapo hatuoni kuna haja na kuna umuhimu wa kutengeneza utaratibu wa kukusanya kipato. Huyu ambaye baba yake ana alichomuachia, alhamdulillah, tunamkabidhi, anakwenda endesha maisha yake. Na huyu ambaye ameshafika umri wa kujitegemea, lakini baba yake hana alichomuachia, ikifika ule wakati, fadfa'u ilaihim amwalahum, wapeni mali zao, hana mali ya kumpa, Ikawa sasa sisi tunaingia katika mfuko wetu, tunamwambia yule kijana kwamba shika hiki, nenda kaanze maisha, Mwenyezi Mungu atakubarikia. Hatuoni kwamba kuna sababu ya kufanya hivyo? Kupitia hilo ndiyo maana.